Habari ya mkubwa, unaitwa nani?
Mzuri sana. Mimi kwa majina naitwa Boaz Asiriku.
Asiriku.
Mimi ni Mluya natoka pande ya Vihiga huko.
Pande ya Vihiga. Wewe ni Munyore?
Mimi ni Mmaragoli.
Mara. Oh. Karibu kwenye show yetu. Alafu tunaongea mambo ya hii mambo ya corona imekuaffectaje kikazi?
Mimi corona imenisumbua sana kwa sababu mimi napiganga picha. Sasa pale vile walitangaza hii ugonjwa wa corona imeingia, hakuna mtu niliona hata mmoja.
Wa kupiga picha.
Sasa saa hii nahangaika na zunguka, napiganga picha upande wa Uhuru Park.
Unapiga picha wapi?
Hapo ndio nakaanga hapo, huwezi nikosa hapo kwa ile rungu ya Moi pale. Huwezi nikosa pale, mimi nashindanga pale.
Alafu hii mambo vile president aliongeza masaa kutoka saa 1 hadi saa 3, unaonaje?
Hii mambo haikunifurahisha kwa sababu nilikuwa nataka pia afungue mabarabara watu waweze kuingia Nairobi, wanakuja wanapiga picha wanapata pesa kupitia mashambani, pia wanaingia Nairobi na tunapata pesa.
Wanatoka pia wanaenda mashambani. So naomba Nairobi ifunguliwe.
Naomba njia zote zifunguliwe.
Na nyinyi watu wa picha mjako kama essential service.
Sisi tujawekwa hiyo kama essential service, lakini kuna watu kama wamesema hawa watu wa habari, wamesema watu kama hawa wa kuuza chakula, wamesema watu kama hawa wa madaktari waweze kuwa kama essential workers.
Pia ungependa uingizwe huko ndani kwa essential.
Mimi ningependa niingizwe katika hiyo mkataba wa essential, nikiwa natembea wakati wote hata usiku.
Ukuwa unatembea wakati wote. Nani wengine pia ungetaka waingizwe katika
Mimi watu ningependelea sana, kwa sababu naona wanahangaika sana huko vijijini, ni hawa single mothers. Na hawa single mothers wengi wanafanyanga hii kazi ya kumalaya usiku usiku, na hapo ndio wanapata mkate wao wa kila siku wa kupelekea watoto wao. Sasa ningekubali kama wanaweza kubali umalaya warudi barabarani usiku kama kawaida, waweze kujitafutia kama essential workers waweze kujitafutia riziki yao ya kila siku.
Ikuwe essential sasa. Ungeomba warembo waingizwe kwa essential service. Waweze tembea wakati wote.
Ningependa wote hata usiku waweze kutembea, kwa sababu pia inawapea riziki. Hao malaya wanalisha watoto wao hivi.
Wewe unakuwa customer wao?
Mimi napitianga hapo mara moja moja kwa sababu mimi bibi yangu ako nyumbani.
Oh.
Sasa napitianga pale mara moja moja kitu kama Friday hivi, kwa sababu mimi ni mwanaume na wananisaidianga sana.
Ni sawa, sawa, safi. Haya.